Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Upo na mimi tena Mtumishi Peter kutoka nchi ya Tanzania, mkoa wa Mbeya. Siku ya leo ninaomba twende tukazungumzie neno ambalo kichwa cha somo nimekiita maneno ya mdomoni mwako ni kifungo cha maisha yako. I mean kwamba maneno mabaya ya mdomoni mwako ni kifungo cha maisha yako. Ninapoongelea hivi ni kwamba najaribu kuongea kwa watu ambao tunaongea pasipo kuwa na utaratibu, tunaongea pasipo kuweka limiti, pasipo kuchambua maneno tunayoyaongea. Watu wengi wanajifunga kupitia maneno wanayoyaongea. Muogope mtu anayeongea sana, lazima ataingiza na uongo ndani yake. Mtu anayependa kuongea sana huwa anakuja kuangukia ndani ya uongo, na anapoingia katika uongo ndipo anaingia katika dhambi. Ukienda katika kitabu cha Mithali 6 mstari wa 2 unatuambia kwamba maneno yako yatakufunga, maneno ya kinywa chako kitakufunga. Kwa maana kwamba unapoongea ongea sana, unapozungumza sana, unaweza ukajiweka sehemu mbaya kupitia maneno unayoyatamka. Wapo watu ambao wanapenda kutoa maneno huku kuyapeleka huku. Yote hayo unakuta ni kutokana na nini? Ni kutokana na hana kazi, na hiyo inasababisha wengi kuingiliwa katika hali ya kwanza kuongea hata uongo na kuingia katika makundi mbalimbali ambayo hayafai. Ni hayo yote yanatokana na mtu kukosa kitu ambacho kitaweza kumkeep busy, kitaweza kumtuliza sehemu moja. Inamfikia wakati ambao anaingia katika makundi ambayo hayafai kwa sababu hana kazi yoyote, ndipo anaanza kuongea maneno mbalimbali, anatoa siri zake hapo hapo, anaanza kumsema mtu fulani, na akitoka pale anaenda anapeleka na huku nako anasema. Unakuta mwisho wa siku amewachonganisha watu kutokana na maneno hayo ambayo ameyaongea, yanakuja kumletea kwamba anakuwa mpweke, kwa sababu kila mtu atamuogopa, kila mtu ataona kwamba hafai, huyu mtu hafai, kwa sababu ukiongea jambo lolote lazima utaenda kulikuta sehemu nyingine, na hiyo inakuwa ni kero kwa watu na inakuwa ni tatizo katika maisha yake. Ndugu yangu mpendwa, naomba nikushauri mpendwa katika Bwana, mtumishi wa Mungu, yani tunatakiwa tuwe wakarimu, tuwe na hekima nyingi, tujae hekima nyingi katika kunena kwetu, tukanene lile ambayo ni kweli. Biblia inatufundisha tuongee ukweli, na hapo naweza nikaongezea jambo moja. Kuna ukweli mwingine ambao unaweza ukaleta vita kati ya watu. Kwa hiyo unatakiwa ulete neno ambalo lenye hekima ya kimungu, neno lile ambalo litaleta amani, sio kuleta neno ambalo litaleta ugomvi na vita, kwa sababu Mungu wetu sio wa vita, sio Mungu wa kuchonganisha. Ndio maana utakuta hata wengine wanatabiri katika madhabahu mbalimbali, anatabiri hadharani kitu ambacho unakuta kingine kinamdhalilisha mtu. Kitendo kama hicho sio kizuri, kwa sababu Mungu anataka hekima. Analeta neno lolote, na hilo neno likija huwa linatengeneza amani ndani ya kila mmoja. Hakuna mtu ambaye anaweza kujikwaza katika neno la Mungu ambalo amelishusha. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba nikushauri, acha makundi mbalimbali ambayo hayafai, kamtumikie Mungu, kafanye kazi ya Mungu vizuri, kafanye shughuli zako vizuri, bila kukwazana, bila kuwa na maneno mengi mengi, bila kuwa na marafiki ambao watakuingiza katika makundi ambayo hayafai. Ndugu yangu, naomba nikushauri, kaa katika msingi ambao ni ya kimungu, ili ukaokoe maisha yako pamoja na familia yako, na ili ukawe bora katika wale ambao wanakuzunguka. Ninaomba hayo machache. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia na kushare ili watu wengine waweze kupata ujumbe kama huu. Ndugu yangu, fanya hivyo na Mungu akubariki sana.